Ukerewe safi. Safi. Samia hoi. Hoi. Samia safi. Safi. Nani kama Samia? Hakuna.
Naam, ni ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe Comrade Christopher Ngubiagai ambapo leo ameweka jiwe la msingi katika mradi huu wa ujenzi wa vyumba vya biashara 36 vilivyotekelezwa kwa thamani ya shilingi milioni 199. Ujenzi huu umetekelezwa kwa makusanyo ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Tumsikilize.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mkurugenzi, nichukue nafasi hii kukupongeza wewe kwa dhati kwa jinsi ambavyo nimeanza ratiba yangu ya siku ya leo kwa kuja na kuweka jiwe la msingi katika mradi huu ambao ni mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Tunafahamu kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya maelekezo yake ni kuongeza mapato ya halmashauri zote nchini, lakini vile vile katika ilani hiyo inatoa maelekezo kwa serikali kuwawezesha wananchi kujitegemea, kupambana na ujinga, maradhi na umaskini. Jambo hili ambalo liko hapa leo, mimi kama mkuu wa wilaya ya Ukerewe Comrade Christopher Ngubiagai nimefarijika sana kwamba naona sasa utekelezaji wa ilani katika majukumu yote mawili ya kuongeza mapato ya halmashauri, lakini na kutoa ajira kwa wananchi kuweza kujiongezea mapato yanaongezeka kwa kasi, na mradi huu ni sehemu ambayo utekelezaji wa ilani hiyo utafanikiwa kwa kasi. Hongereni sana. Miradi kama hii katika halmashauri yetu ya Ukerewe na hasa ambayo inatokana na mapato ya ndani inaonyesha jinsi gani mahusiano mazuri yaliyopo kati ya management ya halmashauri ya wilaya na taasisi zake, lakini na wakuu wa idara pamoja na wale ambao wako tayari kutoa tozo na ushuru kwa ajili ya mapato ya ndani. Rai yangu ndugu mkurugenzi, kabla sijaweka au kabla sijafungua rasmi au kabla sijaweka jiwe la msingi kwenye mradi huu, ni kuona sasa namna gani halmashauri yetu hii inaendelea kuziba mianya ya upotevu wa mapato ya ndani, kwa sababu kama mradi huu una thamani ya zaidi ya milioni 200 ambao unaweka jiwe la msingi leo, ni mapato ya ndani ambayo yamekusanywa katika vyanzo mbalimbali vya halmashauri yetu. Rai yangu kama msimamizi wa serikali kwenye wilaya ya Ukerewe ni wewe na wenzako ambao umefanikisha kupata fedha hizo katika mradi huu, basi ni kuongeza nguvu ili kusudi ile mianya yote ambayo inapatikana upotevu wa mapato ya ndani iweze kudhibitika, lakini vile vile kuangalia namna gani halmashauri ya Ukerewe inavyoweza kupata mapato kwenye vyanzo vingine ambavyo vitasaidia kujenga mabanda kama haya. Mabanda na maduka haya ambayo yamejengwa hapa 36 pamoja na kufanya shughuli ya kiuchumi, lakini vile vile inaonyesha taswira ya mji wetu wa Nansio, kuleta taswira ambayo iko bora, taswira inayovutia, na maendeleo ya miji midogo kama hii inaanzana na majengo au structure nzuri kama hizi. Hapa mwanzo tulikuwa tunapita tuna vibanda vya ajabu ajabu, lakini sasa hivi tunaanza kuona mabadiliko kwenye mji wetu huu wa Nansio. Rai yangu kwa wananchi wa wilaya hii ya Ukerewe ni pamoja na kushirikiana na halmashauri hasa katika utoaji wa tozo, kodi mbalimbali ambazo zinakusanywa na halmashauri. Tunapotoa au tunapolipa kodi, tunapolipa ushuru na tozo mbalimbali, tunasaidia kupa uwezo halmashauri hii ya wilaya kufanya shughuli zake za kiuchumi kama zilivyo hapa. Kwa hiyo ningeomba sana wananchi wa wilaya yetu pamoja na majukumu ambayo wako nayo, waone ulipaji wa kodi na tozo ni sehemu ya maisha yao ambayo itabadilisha mandhari na kuongeza mapato, lakini kuwa na sehemu yenye staha biashara kama ambavyo sasa hivi inavyoonekana. Baada ya kusema hayo, nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anazidi kusimamia vyema serikali ya awamu ya sita, lakini kutokana na miongozo yake ambayo anaitoa kwetu sisi wasaidizi wake, ndiyo analeta mafanikio na ufanisi wa kusimamia mapato ya ndani, kuongeza mapato kwa ajili ya halmashauri, lakini kuwafanya wananchi kuona kwamba wana kiongozi bora ambaye anapigania taifa lake, na wao wanawiwa na aina ya kutoa au kulipa, kwa sababu wanachokilipa wanaona faida yake.
Baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kufungua au kuweka jiwe la msingi katika mradi huu wenye zaidi ya thamani ya milioni 199. Ukerewe oye! Biashara oye!
Naam, ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe Christopher Ngubiagai akiweka jiwe la msingi katika mradi wenye thamani ya shilingi milioni 199 ambao ni mradi wa vyumba vya biashara, vyumba vya maduka ya biashara vilivyojengwa katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Jumla ya vyumba vibanda 36 vimejengwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ukerewe.
Hivi vibanda 36 wanufaika ni wafanyabiashara kwa maana wawe ni kikundi au mtu mmoja mmoja, kwa maana ya wafanyabiashara 36. Hii ni fezi ya kwanza kwa maana ya awamu ya kwanza, lakini tuna awamu ya pili ambayo tumetenga milioni 300 ambao pia tunaenda kufanya ukarabati na kuongeza vibanda vingine vya biashara ambao vitawawezesha hawa wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara katika mazingira magumu, ikiwemo bidhaa zao kuharibiwa kipindi cha mvua, tayari wataondoka na adha hiyo, lakini halmashauri itaongeza na vibanda vingine ambao tayari vinaenda kusaidia kuongeza mapato katika eneo hilo. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaonufaika ni kwanza ni vijana ambao tayari wako tayari kujiajiri kuingia katika biashara, lakini wale waliokuwa naendelea na shughuli wakifanya katika soko hili ambao ndio tutakaowapa kipaumbele, ambao tayari wenyewe wameshaondoka kwa maana ya kupisha ujenzi huu. Lakini mapato yataongezeka kwa sababu kabla ya pale walikuwa wanalipa shilingi 15,000 kwa maana vibanda vilikuwa katika na hadhi ya chini. Sasa hivi vina hadhi kubwa na hawatakuwa na shida katika kuchangia mapato ya halmashauri. Na huo ndo mkakati huo wa halmashauri.
Naam, tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweka jiwe la msingi katika mradi huu wa vibanda vya maduka 36 vilivyojengwa kwa thamani ya shilingi zaidi ya shilingi milioni 199.
Tunamshukuru mkurugenzi kwa kutujengea vyumba vya maduka. Kwa kweli huyu baba anajitahidi sana, Mungu ambariki.
Kwa jina naitwa Edina Machumu, ni mjasiriamali wa hili soko la Nansio. Kwa kweli tunamshukuru sana mkurugenzi wetu Mheshimiwa Shelembi kwa kutuongezea maduka. Mwanzoni tulipata changamoto sana, lakini sasa hivi vibanda vimeboreshwa, vimekuwa vizuri. Kwa na imani tutafanya kazi kwa juhudi na pia tuko tayari kwa ajili ya kulipa kodi, ushuru ili kuendeleza uchumi wa taifa letu.
Naitwa Kaduguda, ni katibu wa wafanyabiashara wa soko hili, soko kuu la Nansio. Kimsingi kwa kweli tuna furaha kubwa kwa kujenga kwa hivi vibanda, na hii ni kutokana na vile vibanda vya awali vilivyokuwa kwanza vilikuwa vinavuja, lakini pia muonekano wake haukuwa mzuri kwa maana ya mpangilio, lakini sasa utaona vinaleta mvuto katika taswira ya mji wa Nansio, imeonekana ni ya kisasa kabisa. Lakini kikubwa kabisa tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa halmashauri yetu inaongozwa na mkurugenzi Emmanuel Shelembi kwa kitendo chake kabisa cha mapato ya ndani kuyatumia ipasavyo katika ujenzi wa soko hili, uboreshaji wa soko hili. Kimsingi sisi kama wafanyabiashara wa soko hili bado tuna mahitaji mengi. Moja ilikuwa ni kuwaomba waendelee kutuboreshea soko zima, kwa maana ili muonekano wa taswira ya Nansio sasa ionekane tofauti. Lakini pia la pili, watuboreshe, watuwekee, watuzibie ndani ya hili soko, kwa maana ya mvua, ya wakati wa mvua inaponyesha tunapata adha, meza hatufanyi biashara, tunafunga biashara. La tatu, watuwekee taa. Taa ni swala la muhimu sana, ili kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko ya mifumo, kwa maana ya maeneo mengine masoko yanafanya biashara 24 hours. Kwa hiyo sisi tukiwekewa taa tunaamini tutafanya biashara katika muda huo. Mwisho nitoe shukrani za dhati kwa Mama Samia, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, ambaye aliweka mpango huu wa kuhakikisha kila halmashauri inakuwa na mapato ya ndani kwa ajili ya miradi yake. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe Comrade Christopher Ngubiagai akiwa katika soko la Nansio akisalimiana na wafanyabiashara mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika vibanda 36 vilivyojengwa Kwa thamani ya shilingi milioni 199.
Yote haya tumetengeneza, lakini kubwa kuliko yote kuwasaidia wafanyabiashara kwenye mitaji.
Naomba tumsikilize kidogo.
Na mtaji wako kwa mzuri, una mkopo au hauna, wanaangalia namna gani ya kuweza kusaidia. Sababu mabanda kama yale huwezi kuweka mtaji mdogo, lazima kuweka mtu umsaidie na mtaji. Sawa bwana, uko vizuri, umepokea vyema.
Yaani kama hilo tunashukuru.
Sema kidogo basi wasikie wenzako.
Jina naitwa James Biseko, mkazi wa Bukombe.
Ndio James.
Mimi napongeza Mheshimiwa Samia kwa kuboresha haya majengo ya vibanda vya soko.
Sawa sawa.
Maendeleo ndio tunataka. Umegusia mkurugenzi atakuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuweza kuangalia ambao tuna biashara ndogo ndogo.
Yale tulioeleza, tuna wasiwasi, tunafanyia kazi. Maelekezo ya Rais Samia kwa wafanyabiashara, wajasiriamali, lazima sisi tujue namna gani tusogee. Tunatakia kila la heri.
Haya.
Naam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe Christopher Ngubiagai akiendelea kuwatembelea wafanyabiashara hawa katika soko la Nansio kwa ajili ya kuwajulia hali, lakini pia kubwa kuliko yote amekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi au tuseme ni ufunguzi na kuweka jiwe la msingi katika mradi huu mkubwa uliojengwa kutokana na mapato ya ndani, vibanda vya maduka 36 ambavyo vimejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 199.
Moja sana, lakini hapa
Hayo ni mapato ya ndani. Ni moja ya miradi mikubwa ambayo inayojengwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe chini ya viongozi hawa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe.
leo leo na mkurugenzi kuangalia kuweka jiwe la msingi, lakini kuwapitia wafanyabiashara, kuwasalimia na kuwapa ujumbe mzuri wa Mheshimiwa Rais Samia.
Tunampenda.
Majengo haya shehe wangu yatapendeza, biashara itakuwepo, lakini vile vile mkurugenzi ameniahidi kwa sababu ile mikopo ya wajasiriamali imefunguliwa na Rais Samia, wafanya biashara wa maeneo haya na wao vile vile watapewa kipaumbele kukopa, kwa sababu huwezi kuwa na jengo kubwa zuri kama hili kibanda afu kuwa na msingi mdogo.
Naam.
Msingi wa wafanyabiashara hawa itaboreshwa, itaongezeka. Lakini kuna changamoto za hapa ambazo mkurugenzi amenihakikishia za maji, umeme, maeneo ya kule Malwatoni, lakini hata mandhari yake. Huu ni mradi wa kwanza, lakini awamu ya pili itazunguka upande wa huku. Nia hasa eneo letu hili lipendeze kibiashara, mji wetu uvutie, na hata ni wafanyabiashara mkae sehemu yenye staha. Shehe,
Ndio. Lakini Mheshimiwa DC, nitaka kuuliza lingine.
karibu.
Kuna kero, unaona hili jengo letu hili.
Ya,
Wakati wa baridi, yani wakati wa mvua tunapata adha kubwa sana, maji yanapenya kuingia ndani.
ndio ndio ndio,
Kwa hiyo tungeomba mkurugenzi wakati anafanya maboresho haya, hili naye lingekuwa katika miongoni la kwanza kufanya.
ya azingatie nayo. Sawa sawa, amepokea. Safi sana, safi sana. Oye, limepokelewa.
Naam, hao ni wafanyabiashara wakitoa mawazo yao, hoja zao kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe Christopher Ngubiagai, pamoja na michango yao, shukrani zao na pongezi zao kwa hawa viongozi, mkurugenzi mtendaji pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe.
Ndio maana tembea na timu nzima, tembea na timu nzima, ayasikie, ayaone, tuyafanyie kazi. Nia ni hiyo. Rais Samia anataka watu wafurahi na biashara zao, watu wapate riziki kutokana na kazi zao. Hawezi kukaa kule yeye kama mama alafu watu kama nyinyi sisi wasaidizi wake kukaa ofisini tu, hapana. Ndio maana tunapita tunasikiliza, kama ulichosema kwamba hapa tuboreshe upepo. Aweze katengeneza huku kawa kuzuri, akaacha hapa kufunika. Kwa hiyo shehe wangu, tutakie Jumaa karimu inshallah.
Hilo ndio la msingi. Tunawatakia kazi njema.
Asante sana. Oye, Samia oye.
Naitwa Mary Victor Swai. Mimi ni mfanyabiashara wa soko kuu la wilaya Ukerewe Nansio hapa ndani tulipo. Kwa kweli binafsi au kwa niaba ya wote ambao hawatapata nafasi ya kuhojiwa maswali kama haya, tumepokea huu mradi wetu wa kutujengea vibanda kwa furaha kubwa na kwa furaha kubwa sana, kwa sababu kipindi bado soko halijajengwa kwa tuna shida, tunachekwa na wilaya zingine ambazo zina maendeleo. Na vile vile hatuna budi ya kumpongeza mkurugenzi na watumishi wake wote ambao wako nyuma yake, wametufanyia mradi mzuri, tumeonekana na sisi tuko Ukerewe kweli, soko letu limeboreshwa. Kwa hatuna budi ya kusema kwamba serikali iendelee kuwa na sisi pamoja, na sisi tutajitolea kwa hali na mali kuangalia miradi inayoendelea kwa usafi. Tutazingatia usafi pale tutakapokuwa tunahimizwa kwamba fanyeni usafi ndani ya soko letu ili tuonekane sisi ni wastaarabu, tunajali miradi yetu inayotufikia kwa wakati kama huu. Kabla hatujaletewa mradi wa vibanda vya maduka ndani ya soko, changamoto ya kwanza kwanza ulikuwa ni uchafu.
Zile bati zilikuwa hazifai na watumishi waliokuwa halmashauri kuu, kwa mfano mkurugenzi na watendakazi wake walikuwa wanaonekana kama sio watumishi wa serikali ya Ukerewe, kwa sababu huwezi ukaingia ndani ya soko la wilaya ukakuta ni chafu, na wewe pia nafsi yako ni chafu. Lakini kwa sababu sasa kafanya mambo kama ni makubwa, ni msafi na soko lake pia ni safi. Na mimi ndo napenda kuhimiza kwamba wafanyabiashara wote wadogo wadogo, na sisi tutakuwa nyuma ya mkurugenzi na viongozi wote wa serikali kwa ajili ya usafi, ili soko letu liendelee kuwa safi zaidi.
Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ndugu Emmanuel Sherembi ameelezea shughuli zinazotekelezwa ni kuendelea kuboresha na kusogeza huduma za jamii karibu na wananchi kwa kuendelea kuweka kipaumbele katika sekta ya elimu na afya. Eneo lingine lililopewa kipaumbele ni kuendelea kubuni, kuimarisha na kukamilisha miradi ya kimkakati yenye lengo la kuongeza mapato ya halmashauri ili kupunguza utegemezi kwa serikali na kuongeza uwezo wa halmashauri kuchangia katika shughuli za huduma na miradi ya maendeleo. Kwa niaba ya crew nzima waliofanikisha kukuletea taarifa hii kutoka kitengo cha mawasiliano ya serikali, mimi ni Doto Manumbu.